Ukitaka kuoga anasema hivi, fanyeni haraka, mimi niende kazini niangalie kama mmeoga vizuri.
Watoto hawa mapacha wakisimulia namna baba yao alivyofanyia vitendo vya udhalilishaji. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, nimefika nyumbani kwa mama wa watoto hao kufahamu mkasa kamili. Mama huyo amesema wametengana na mzazi mwenzake na kuacha watoto walelewe upande wa baba. Hata hivyo, amesema watoto wake kwa sasa wamekataa kurudi kwa baba yao baada ya likizo kumalizika, wakidai amekuwa akiwafanyia vitendo vya udhalilishaji, na ametoa taarifa polisi na kupata ripoti ya daktari.
Majirani nasikia walikuwa wanasikia tu watoto wakilia, lakini hawajui je, pengine watoto wamekosea wanapigwa, lakini desturi ilikuwepo ya kulia usiku na asubuhi, yani akiwepo yeye lazima. Akasema sasa mlikuwa mnafanyiwa hivyo kivi? Akamwambia hata ukitoka kuoga anakuambia lala kitandani, ndo anakufanya hivyo, baadaye anakuambia nenda tena kaoge. Masaa makubwa. Akasema ba mama, tunaomba sisi kwa baba tunaumia, tuwezi kurudi. Ikabidi sasa nilifikirie kwa undani, nafanyaje? Mimi nakaa Mbeya, watoto sijahamisha, nafanyaje? Mazingira yangu nayajua, maisha yangu magumu, nafanyaje kuhusu watoto? Watoto watatu. Je, mdogo wenu? Anasema mdogo wetu sisi watu hawajui anachomfanyia baba, lakini watu yeye anaona sisi tunavyofanyiwa na baba. Nikasema sawa. Tukajaribu kushauriana na mama, tukaona mambo ni mazito, hatuwezi kuyafumbia macho. Tukifikiria na lile la kwanza babu yao alichowafanyia na saizi tena, maana hii tabia imekuwa ni ya kurudia mara kwa mara.
Kwa upande wa watoto hawa ambao wanatakiwa kuingia darasa la 6 mwaka huu, wamesema wamekuwa wakilala na baba yao kwenye kitanda kimoja na amekuwa akiwafanyia vitendo vya aibu.
Anasema hivi, kaeni kitandani niangalie kama mmeoga vizuri. Anatuingiza vidole, afu akimaliza kama tujaoga vizuri anasema nikaogeni tena, afu anatuangalia. Tukimaliza anasema kama tumeoga vizuri anasema tuvae nguo.
Mara ngapi ameshafanya?
Mara nyingi.
Sasa hicho kitendo mimi sijafanya. Sasa nashindwa kuelewa kwamba wanasema kwamba mimi nimefanya kitendo hicho kwa watoto wangu.
Ni kweli kwamba ulikuwa unalala nao kitanda kimoja kwa muda mrefu?
Hapana, mimi sijawahi kulala nao kwa muda mrefu. Hawa watoto walikuja likizo mwezi wa 6 mwaka jana, walipokuwa wanalelewa malezi yalikuwa sio mazuri, ikabidi niwahamishie kwa blaza yangu hapa hapa Dar, na mimi nakaa karibu na blaza yangu.
Kwa nini wanakuzushia?
Ni muda mrefu nimeachana na binti yao, ni muda mrefu zaidi ya miaka 5. Sasa sijui kitendo cha kukaa na watoto wangu bila kumpigia simu, bila kuwa na mawasiliano naye, naona sijui ndio kitendo kimewauma, au kumwambia mwezi wa 12 kasalimieni mama yenu, imekuwa ni tatizo. Sijaelewa.
Kamanda polisi mkoa wa Kinondoni Jumanne Muliro amethibitisha kupokea madai ya watoto hao kufanyiwa shambulio la aibu na kusema polisi inaendelea na uchunguzi wake. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.